WoteSawa ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeangazia zaidi kuhamasisha kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa nyumbani, kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu na utumikishaji wa watoto. Na WoteSawa sasa ina zaidi ya miaka 12 tupo tunafanya kazi nchini Tanzania, na kwa tukifanya kazi ya sasa katika hayo maeneo sasa kwamba tunatoa msaada wa kisheria na msaada wa kisaikolojia kwa wahanga wa ukatili na usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini pia tunafanya empowerment kwa watoto ambao wameachishwa shule kuja kufanya kazi za nyumbani, tunawarejesha shule na kuwapa scholarship.
Shirika hili la WoteSawa tumekuwa tukishirikiana nalo hasa kuhakikisha tunawaokoa wale watoto ambao wanaingia katika mazingira hatarishi, na chanzo kikubwa ikiwa ni kufanyishwa kazi za ndani. Kwa kipindi cha mwezi wa Agasti 2023 mpaka Januari 2024 tumeweza kuhudumia mashauri 42 ya watoto. Kwa ofisi yetu ya ustawi wa jamii kushirikiana na WoteSawa tumeweza kuwapokea watoto hao, kwa sababu wao WoteSawa wanapowaokoa katika mazingira hatarishi, wao wanafika ofisi za ustawi wa jamii na sisi tunazungumza na watoto pia kujua changamoto ambazo zimewakuta mpaka kuingia kwenye mazingira hayo.
Nilikuwa naishi na familia zangu nilipokuwa mdogo. Nyumbani tupo watoto wa saba, mimi kuzaliwa ni mtoto wa nne. Baba alikuwa hatujali kwa sababu alikuwa anakunywa pombe. Baadaye maisha yakawa magumu, mama akakosa hela ya kutununulia vitu vya shule. Kule nyumbani masikio yakawa yananiumaga mara kwa mara. Mama alikuwa hana hela ya kunitibu, alikuwa anahangaika hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye binamu akamwomba mama tuje huku Mwanza, atanitibu masikio pia atanipeleka shule. Nikasubiri, mimi nilikuwa sioni kama naenda shule, nilikuwa nafanyishwa tu kazi. Akanifanya kuwa mfanyakazi wake. Nikawa namfanya kazi za ndani. Nilipopazoea pale, alikuwa ananichapa, ananinyima chakula muda mwingine, kwa siku nakula tu mara moja. Wakawa ananitesa, nikakaa kimya moyoni moyoni nikasema, mimi kila siku tu nachapwa. Mimi siwezi, mimi bora tu hata niondoke, nikatoroka. Nilipokuwa natoroka, njiani nilikuwa natembea, nilipokuwa natembea kuna boda alikuwa pale akaniambia, mtoto naenda wapi? Nikamuelezea, akanipeleka kituo cha polisi. Nikaelezea wale polisi walivyokuwa wananitesa. Nikakaa pale, afu WoteSawa akaja akanichukua. Walivyonichukua, nikaenda kwenye kituo, nikakutana pale na watoto wenzangu, nikakaa na mimi pale, huku alikuwa anahangaikia kesi zangu. Baadaye WoteSawa akaniuliza, unataka kwenda nyumbani au unataka kwenda shule? Kaambia nataka kwenda shule. Akaenda kwanza nyumbani kwetu kuangalia mazingira kama yanafaa kwenda shule. Wakakuta mazingira hayafai kwenda shule. Wakarudi huku Mwanza, waliporudi wakanitafutia shule huku huku Mwanza. Wakanileta shule, wakawa wananilipia ada. Mpaka sasa hivi nipo darasa la 4 na la 3, nasoma madarasa yote kuendana na umri wangu miaka 11.
Hawa mabinti wanapoingia katika mazingira hatarishi, shirika la WoteSawa pia lina nyumba salama ambayo inatusaidia sisi maafisa ustawi. Tunapopata hawa mabinti tunakuwa na sehemu salama ya kuweza kuwahifadhi wale mabinti.
Lakini pia tunafanya empowerment kwa wasichana hawa ambao wanakuwa muda wa kwenda shule hauna tena nafasi, kwa kuwajengea uwezo katika masuala ya elimu ya kifedha, ujasiriamali na ushonaji wa nguo na masuala ya saluni.
Nafanya kazi za nyumbani katika familia iliyoko ndani ya kata ya Luchelele. Familia ina watu watatu ambao ni baba, mama pamoja na mtoto mmoja. Katika maisha yangu yote mimi sikuwahi kujua kama kuna siku inaweza ikatokea mimi nikaja kufanya kazi za nyumbani. Kutokana tu na mitafaruko ya hapa na pale, baba alikuja akapata mwanamke mwingine. Kwa hiyo kuanzia hapo baba hakutujali, hakutusomesha shule, Hakufanya chochote. Kwa hiyo ndio ilipelekea mpaka mimi kuanza kufanya kazi za ndani, kwa sababu niliangalia mama maisha yake aliyokuwa nayo, kawa anauza nyanya, nihudumie mimi, ahudumie watoto wadogo zangu. Kwa fahamu kwangu WoteSawa ni ilitokea WoteSawa, kuna watu ambao walikuwa wamewaweka ambao tunawaita ni marafiki. Kwa wale marafiki ndio wakawa wanazunguka kwenye mitaa. Ndio sasa tukaambiwa kwamba kuna shirika linaloitwa shirika la WoteSawa linalohusiana na masuala ya wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kupinga ukatili kwa wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo ndio tukaanza kupewa semina, shirika la WoteSawa wakadai tuunde vikundi, na kweli tuliunda vikundi, walikuja wakatusaidia mtaji ambao ule mtaji sasa mnakubaliana nyie kama kikundi kwamba ni kitu gani ambacho mnaona kwamba nyie mnaweza mkakifanya. Kwa sasa hivi hali yangu ya kiuchumi ni nzuri kwa sababu ninafanya kazi na bado nina saluni pia. Kwa hiyo najiona kwamba hata mimi sasa nimetoka sehemu moja nimeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa hapa nilipo sasa hivi ninajiona kabisa nina uwezo wa kuwasaidia na watu wengine, kuachana tu na familia yangu.
Kwa kipindi ambacho tumeshirikiana na wadau wetu WoteSawa, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu elimu, jamii imeweza kuwa na elimu kubwa ya kutambua haki za binti wa kazi, na hiyo pia imeweza kusaidia wao waweze kufuata yale ambayo yanaelekezwa na serikali. Mfano, binti kulipwa mshahara wa kima cha chini kuanzia 60,000.
Kwa sababu tulikuwa hatuna elimu. Ukipata mfanyakazi unaishi naye, una maana mshahara unajipangia wewe utakavyomlipa, ndio hivyo hivyo. Lakini baada ya kupata ile elimu niliona kuna vitu vingine naweza nikawa namfanyia kwa kumuonea. Kwa hiyo elimu ya kuishi na mfanyakazi mimi ilinisaidia na kuweza kuwaelewesha hata watu wengine kujifunza jinsi ya kuishi na wafanyakazi. Kwa hiyo WoteSawa mimi nawapenda sana, waendelee kusambaza hii elimu ili watu waweze kutambua ni majukumu yao ya kuishi na wasichana wa kazi.
Kupitia huu mradi na shughuli mbalimbali ambazo tumefanya, tumeweza kuona kwamba kuna ongezeko la ile morali ya viongozi wa serikali za mitaa kuanza kushughulika na mashauri ya wafanyakazi wa nyumbani. Baada ya kupitia vikao vyetu kuwajengea uwezo maafisa ustawi, maafisa maendeleo, ajenda inaendelea kupenya na kufika zaidi. Hata ushughulikiaji wa mashauri umekuwa ni wa tofauti sasa hivi.
Wakati naingia madarakani sikuwa na elimu yoyote kuhusu haki za wafanyakazi wa majumbani, lakini kwa msaada wa shirika la WoteSawa tulianza kupata semina na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya usaidizi wa kazi. Ninashukuru kupitia semina zile zimenijenga sana jinsi ya kuandaa ile mikataba ambayo tulipewa na kuwapa elimu wananchi kwamba unapoleta msaidizi wa kazi basi ni lazima ufike naye ofisi ya serikali ya mtaa, kwanza apate utambulisho na pili apate kuzitambua haki zake yeye kama msaidizi wa kazi, na mwajiri pia hajue wajibu wake.
Mpaka sasa Tanzania hatuna sheria maalum ambayo inawalinda wafanyakazi wa nyumbani. Sasa tunatamani kwamba kuwe na sheria ambayo itamlinda mfanyakazi wa nyumbani moja kwa moja, kwa sababu tayari wafanyakazi wa nyumbani nao sasa hivi ni sekta nyingine ambayo ni kubwa, ambao pia wao wana mchango mkubwa kwenye uchumi wa jamii na taifa kiujumla, kwa sababu bila wao watu wanaweza wasiende kazini, lakini wao wanapobaki majumbani kulinda familia inasaidia watu kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama WoteSawa na mtandao tumeona sasa moja ya ajenda ilikuwa kwamba tuendelee kupaza sauti ili serikali iweze kulizia kuona mkataba huu ni wa muhimu sana, kwa sababu imeelezea vipengele vingi sana, kwa mfano masuala ya afya, masuala ya mikataba ya ajira kazini, bima vya mshahara, pia imezidi kusisitiza namna gani kazi iwe na kupitia sasa kama mkataba utaliziwa tayari itatengenezwa sheria ambayo maalum ambayo itaendelea kuweza kuendana na yale matakwa ambayo yatakuwa yameelezewa kwenye huo mkataba.